Jimi Wanjigi alifika mbele ya mahakama ya Milimani akitarajiwa kujibu mashtaka ya kumiliki silaha bila leseni. Mfanyibiashara huyo ambaye pia ni mwanasiasa aliwakilishwa na mawakili kadhaa akiwemo Willis Otieno, John Khaminwa, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Paul Muite na Asha Bashir, huku wakitaka mahakama iahirishe kusikizwa kwa kesi hiyo ili wapate muda wa kujitetea.
Apply for the taking of the plea to be postponed to give us an opportunity to challenge in the High Court the bringing of these charges.
Wanjigi kupitia mawakili wake alisema kuwa kesi yake ni kinyume na sheria, kwani kuna amri ya mahakama ambayo ilizuia kukamatwa kwake. Mahakama iliamuru kuachiliwa kwa Wanjigi na msaidizi wake kwa bondi ya shilingi milioni 10 kila mmoja.
Each to sign on bond of 10 million to appear for the ruling. And if there are any passports to be deposited.
Alipotoka mahakamani, Wanjigi alimlaumu Rais Ruto kwa masaibu yake.
William Ruto, why do you fear me? If you fear me, be a man, come and deal with me properly, kiwanjani ya siasa, not in my home, terrorizing my family, and not in these courts with trumped up charges. You are afraid that we are redefining the politics of this nation.
Wanjigi alikamatwa jana na kulala katika kituo cha polisi cha Kamkunji kabla ya kuwasilishwa leo mahakamani. Brian Mwai, K24, Nairobi.